Katibu Mkuu Afisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais Hadija Khamis Rajab amewataka wananchi kujenga tabia ya upandaji wa miti katika maeneo yaliyoathirika ili kujikinga na mabadiliko ya tabia nchi. Ameyasema hayo wakati wa upandaji wa miti katika maeneo ya bonde la Kilimani Plaza, wilaya Mjini Unguja. Amesema kutokana na uharibifu wa mazingira uliopo katika maeneo mbalimbali, ni vyema kurejesha maeneo kurudi katika uasili wake.
Kama unavyojua, katika maeneo yetu mengi ya Zanzibar, Unguja na Pemba, tayari yameshapata athari za kimazingira na mabadiliko haya ya tabia ya nchi. Na katika eneo hili tumeona kwamba kulikuwa kuna shughuli za kijamii ambazo zilikuwa zinafanyika katika kipindi cha nyuma, ikiwemo uwekaji wa ile barabara ile kwa njia ile ya fusi. Sasa kuna miti mingi ambapo hapa iliondoka, na moja kati ya slogan hizi za uhifadhi wa mazingira ni kwamba kata mti, panda mti. Kwa hiyo hapa ndo kile ambacho tumekifanya kwamba tumekuja kurejesha ile uasili wake uliokuwepo. Na kwa bahati nzuri sasa kwa mwaka huu kauli mbiu ya dunia katika suala hili la mazingira kufikia siku ya mazingira duniani ni kwamba turejeshe maeneo haya yaliyopata athari hizi za kimazingira katika uasilia wake, ikiwemo zoezi hili la upandaji wa miti na maeneo mengine ambayo yalipata athari za kimazingira katika njia nyingine.
Naye mwakilishi wa jimbo la Mpendae Shabani Ali Othman amesema zoezi la upandaji wa miti limekuja kutokana na uharibifu mkubwa uliofanywa na wananchi kwa kukata miti ovyo.
Ukumbuke kwamba zoezi la upandaji wa miti limekuja kutokana na ukataji mkubwa sana na uharibifu wa mazingira ambao tayari umeshafanyika. Kwa hiyo hawa si tu kupanda miti, wamekuja kuokoa pia maisha ya viumbe ya baadaye. Kwa hiyo mimi nawashukuru kwa hilo wazo, na wakati wamekuja kwetu kama viongozi na wazo hili, sisi hatukusita kuwaunga mkono. Tuliwaunga mkono kwa jitihada zote kuhakikisha zoezi hili linafanikiwa kutokana na faida zake kubwa na lukuki kwa nchi yetu na kwa wanadamu ambao wanaishi katika mazingira haya yanayozunguka ukanda huu.
Kwa upande wake, msaidizi mkurugenzi kilimo mali asili mazingira manispaa ya Mjini Mwajuma Ali Abadi amesema baraza la manispaa limeamua kuelimisha jamii pamoja na kuamsha ari juu ya upandaji wa miti ili kuweka mji katika mazingira ya kuvutia.
Kuna uchafuzi wa mazingira, lakini pia kupotea kwa uasili katika maeneo. Moja kati ya uasili ambao umepotea katika maeneo haya ya ZSSF ambayo ni sehemu nyingine ya Botanic Garden ni kuondoka kwa miti ya asili ambayo ilikuwepo hapa, lakini kuna miti ya matunda ambayo ilikuwepo hapa imepotea. Kwa hivyo tunarudisha haiba ya huduma ya kijani. Baraza la Manispaa limefanya makusudi yake hivi ili kuweza kuhifadhi mazingira, lakini pia imefanya hivi kwa kuamsha ari ya wanajamii kuona kwamba mti ni muhimu sana katika jamii, kwani una faida nyingi. Mojawapo, kwanza kuweza kumhifadhi mtu. Kwa hivyo tunatambua kwamba tukihifadhi mazingira nasi tutahifadhika, yaani kwa maana kwamba hifadhi mazingira ili ya kuhifadhi.
Hata hivyo, mwenyekiti wa ushirika wa Wakulima Hai Daudi Mohamed Salum amesema lengo la upandaji miti katika maeneo hayo ni kwa ajili ya kuzuia mmomonyoko wa ardhi pamoja na kuzalisha ajira kwa vijana.
Kwa mfano Ngorongoro imeingia katika World Heritage mara nyingi. Sasa na sisi tunaweza tukaingia katika heritage ya kuwa na msitu mjini. Nchi zetu kuna misitu mijini na unakuta wanyama kama paa. Kwa hiyo tunaweza tukipata fursa tuweke hata paa, sungura, vitu kama hivyo hapa. Lakini pia tunataka tuzalishe ajira kwa vijana, kwa sababu ajira zinatokana na kile kitu ambacho unakifikiria. Vijana wengi wa Zanzibar kwa very creative, wabunifu, lakini sio waendelezaji. Kwa hiyo sisi tunajaribu kuwafanya network ya wajasiriamali au vijana tofauti tofauti, ili pengine pale kwa kitalu kushakuwa kitalu hapa, pengine watajitoa kina mama, vijana mbalimbali katika kushirikia kile kitalu, lakini vile wanaweza ikawa kivutio kwa watalii, sababu hii sehemu inaelekea pwani, wakaja watalii kuja kutembea, kaonyeshwa miti ambayo labda walikuwa kwenda Jozani, lakini wanakuja hapa.
Jumla ya miti 500 ikiwemo ya mimea ya matunda na mimea ya maua imepandwa katika maeneo hayo kwa kushirikiana na taasisi ya Wakulima Hai na taasisi ya Mnara wa Mbao Botanic Garden ili kupunguza athari ya mabadiliko ya tabia nchi. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaituni Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.